Wa Chama cha Makandarasi Wanawake Tanzania, Mhandisi Hilda, yeye amemwakilisha rais. Wao wana rais, sisi tuna mwenyekiti. Amemwakilisha rais wa Chama cha Makandarasi Wanawake Tanzania, makandarasi wenzangu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Tumeitana hapa kama alivyosema Profesa Bura kwa sababu kuna jambo ambalo limegusa kazi zetu, ongezeko kubwa la bei ya mafuta. Na kama alivyosema Profesa Bura, tunakutana hapa sio kama tuko kwenye maandamano au tuna swala la kisiasa. Tumekutana hapa ili kujadiliana, tufanye uchambuzi, tuweze kushauriana na serikali ambaye ni mwajiri mkubwa wa kazi zetu na kupendekeza njia ambazo zitatutoa hapa tulipo. Kwa hiyo ndio sababu utaona tukio la leo limekaa kitaifa, maana vyama vyote vya makandarasi viko hapa. Na sisi kama makandarasi hatuuzi barabara, hatuuzi majengo, hatuuzi miundombinu. Tunauza ujuzi wa kuvifanya hivyo vitu. Nafikiri ndio biashara yetu, si ndio? Hata nikinunua tofali nanunua kwa niaba ya mwenye miundombinu ili anirejeshee. Ndio kazi yetu kwa kweli. We are not selling materials, we are not selling roads, we are selling the expertise ya kuunganisha hizo material pamoja na labor kuleta structure. Kwa hiyo inapotokea kwamba mambo fulani yamebadilika katika gharama za hivi vitu, mzigo huo hauwezi kurudi kwa yule peke yake, yule mwenye kuuza ujuzi, unatugusa wote, na mwenye kazi na sisi. Sasa kwa kipindi hiki kama mlivyoona, EWURA walitangaza ongezeko kubwa la bei ya mafuta. Ni ongezeko ambalo kwa hali ya kawaida haliwezi kuwa limeweka kwenye bei zetu, kwa sababu kwa kawaida tunatarajia mabadiliko kutokana na inflation. Kwa hiyo huwa tunaweka kiwango fulani hivi cha mabadiliko kwenye bei zetu, lakini sidhani kama yuko mtu angeweza kuweka kiwango hiki kwenye bei zake. It is impossible. Kwa hiyo zinapobadilika hivi zinabadilisha kila kitu kwenye kazi zetu. Sasa swala hili lazima tupate nafasi tulijadili, na leo tukasema tujadili sisi wenyewe, tuone ni namna gani tu engage wale wanaotuajiri ili tuweze kuangalia solution ya pamoja. Tuliangalia wenzetu wamefanyaje nchi mbalimbali. Kwa hiyo kwa mfano tuliangalia nchi kadhaa, Kenya, Zambia, Namibia kwa baadhi ya nchi za Afrika, lakini tumeangalia Japan, tumeangalia Indonesia, tumeangalia Czech Republic huku Ulaya. Serikali zimechukua hatua kadha wa kadha baada ya ongezeko hili kubwa la mafuta. Sasa kwenye miradi ambayo tunaendesha sisi, kuna miradi mingi ni ya gharama zisizoongezeka, fixed contract, tunazo fixed price contracts ndio tunafanya walio wengi. Wale ambao wanafanya miradi ya ambayo ni fluctuating, hili sio tatizo kwa sababu watatumia mkataba kudai. Lakini wale ambao wana mikataba ambayo ni fixed ndio hasa wameingia kwenye tatizo kubwa la hii mikataba yetu. Labda ni declare interest. Mimi ni mtaalamu wa masuala ya mikataba, mimi binafsi mtaalamu wa masuala ya mikataba, ni mtaalamu wa masuala ya gharama za mikataba na ni mtaalamu wa madai. Mimi ni claims expert. Jambo hili lilipotokea, tulikuwa na njia kama tatu ambazo zingewezekana, lakini hizi njia zote tatu hakuna uwezekano wa kudai ongezeko la gharama kwa kutumia hizo njia tatu. Maana njia kwa kawaida hii imekuja ni kama shock. Kwa hiyo zinapokuja matukio ambayo hayakutarajiwa, shock kama hii, huwa unaweza ukadai kwa kutumia ile tunaita force majeure claim. Lakini force majeure claim ina masharti. Moja ya sharti kuu la force majeure ni kwamba hiyo shock iwe imezuia utendaji. It must have prevented the performance. Kwa hiyo hili lililotokea kule Iran huku kwetu halijazuia performance, ila mkandarasi aliyoko Iran yeye anaweza akadai through force majeure, kwa sababu kwake yeye imezuia performance, kwa sababu vita inaendelea pale. Lakini sisi huwezi, kwa sababu haijazuia performance. Sehemu nyingine ambayo ungeweza ni kuomba ni kupitia mabadiliko ya sheria. Mikataba yetu inasema kama kumetokea mabadiliko ya sheria unaweza ukafanya claim. Sasa hili hapa kwetu hapa kilichotokea sio mabadiliko ya sheria, ni bei imepanda. Sheria iliyopo kuhusiana na bei za mafuta inasema kwamba EWURA wanaweza ndio watakaokuwa wanatangaza bei. Kwa hiyo sheria ile haijabadilika. Wametumia ile mandate ya sheria ile kutangaza ongezeko la bei baada ya kuangalia soko la dunia likoje. Kwa hiyo sasa huwezi kutumia hicho kipengele kudai claim yako ya mabadiliko ya bei. Nyingine ni hiyo kwamba unaweza ukatumia kile kipengele cha fluctuating, lakini miradi yetu mingi iko fixed, kwa hiyo pia huwezi kukitumia. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa unafanyaje ikifikia hapo kwamba kweli bei imebadilika? Kwa mfano nilikuwa naongea na mkandarasi mmoja, anasema kabla mabadiliko ya bei alikuwa ananunua pipa moja la lami kwa shilingi 360,000. Nafikiri mnafahamu. Sasa hivi ni 620,000. Kwa hiyo ime double. Na uko kwenye mkataba. Unabebaje hiyo? Unaweza kuibeba? Huwezi. Mkataba hauna namna ya kukupa relief. Sasa inapotokea kwamba mkataba hauna namna ya kukupa relief na bei ni real, yani hivi tulivyo ni hali, si kwanza nilitarajia tuwe wengi sana hapa kwa sababu mimi nilijua watu wote wameathiriwa na hii kitu, lakini naona wengine hawajaathiriwa, lakini nina uhakika wameathiriwa ila hawajui. Najua kuna si makandarasi wengine tuko busy, hata vitu vya muhimu hatuvipi umuhimu, kwa sababu in future lazima itamwathiri kila mmoja. Hii hakuna ambaye atabaki. Unabakije? Unabakije kama unaweka lami? Wewe uliweka bei zako wakati pipa ni 300,000, sasa ni 600,000, unabakije? Kwa hiyo na kwa sababu mikataba haina namna ya kutupa leeway, kwa hiyo ni lazima turudi tuongee na mwenye kazi, mtu ambaye amepewa mandate ya kusimamia miundombinu, arudi aone kwamba tumekwama, Na kweli tunaenda kukwama. Kama hujakwama leo, ifika mwezi wa 9, mwezi wa 12, kila mmoja atakwama. Na unapokwama, kila mtu ana njia yake ya kutokea. Wengine watachukua kamba, watajinyonga. Tumeona mifano wakati wa COVID, tuliona mifano wakati wa COVID, tuliona mifano wakati ya Russia Ukrainian war. Kuna watu walijinyonga, sio au nasema uongo? Wengine unafunga biashara, unaenda kuuza matango kwa sababu huwezi, wana forfeit performance guarantee, wanaenda ile collateral uliokuwa umeweka benki, wanakachukua kama ni kanyumba kako kwa kuishi, na unaondolewa na kwenye nyumba ya kuishi pia, kwa sababu unafanyaje? Huwezi kufanya hiyo kazi, huwezi. Mimi sijui, labda nyewe mna mbinu, tutaongea unafanyaje hiyo kazi. Kwa hiyo lazima serikali ilione hili kabisa, na hapa ni tunatoa tu takwimu, data, tunatoa tu facts, walione, tukae mezani tujadiliane. Kwa hiyo ndio sababu tuko hapa, kwa sababu hili tatizo sasa ni real. Mwezi wa tatu mafuta yalikuwa shilingi 2700, 2600, 700, 800. Sasa ni 4500, mikoani mpaka 4600, 700. Kwa hiyo shilingi 2000 kwa mafuta. Unaungurumisha greda toka asubuhi mpaka jioni, unaungurumisha roller, excavator. Mimi nina mradi mahali kusafirisha nani loader. Sasa hivi bei ya loader ni kubwa kuliko hata bei ya kukodi greda lenyewe. Jamani, si mafuta yameongezeka? Na pale nilipo zamani nilikuwa natoa hapo kwa shilingi milioni 1 kwenda, milioni 1 kurudisha. Leo hii juzi aliniletea kwamba ni milioni 5. Mia mbili na nusu kupeleka kuleta, mbili na nusu rudi, haiko tayari hata ku negotiate. Maana wengi wetu tunakodisha, watu tuna njia mbalimbali kuhusiana na mitambo. Wengine wanaamua ku own, wengine wanaamua ku lease. Na biashara ya dunia owning ina gharama fulani, watu wanajaribu kuiavoid. Kwa hiyo unatumia leasing ili ku leverage bei, si lazima kila mtu awe na mitambo. Kwa hiyo bei zimebadilika, zimeathiri si mafuta peke yake, lakini na products ambazo zinaendana na mafuta, mchanga, kokoto, tofali, mabati, nondo, kila kitu kimekuwa affected na hizi bei. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tuweze kukutana, tujadiliane na tuone ni namna gani tunaweza kutoka hapa. Kwa hiyo sasa sisi tulikaa kata TWCA na TUCASA tukaleta mapendekezo ambayo tunapenda tuyajadili haya mapendekezo, alafu yakikubalika tuyawasilishe serikalini. Sasa pendekezo la kwanza ni kwamba kwanza serikali itambue kwamba ongezeko hili la bei sio la kawaida. The current fuel price escalation should be taken as an exceptional economic shock and it is affecting ongoing projects. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba ukitambua kwamba hili si ongezeko la kawaida kwenye uchumi, lazima mtafute namna ya kuwatoa watu kwenye hiyo shock. Sasa mnawatoaje? Tutakaa, tuta dialogue, tutaona njia bora zaidi ya kuwatoa watu kwenye shock. Sasa serikali itangaze kwamba hii ni special economic shock, na ni kweli ilishatambua hivyo kwa sababu Tume ya Mipango, National Planning Commission, kwa kushirikiana na UNDP wamefanya utafiti na wamesema kwamba kweli kuna tatizo na serikali lazima ichukue hatua. Kwa hiyo serikali yenyewe inatambua Sasa inachukuaje hatua? Sisi kwa inaweza ikachukua hatua taratibu taratibu, lakini kwetu sisi ikichukua taratibu taratibu itakuta tumesha toka kwenye biashara. Kwa hiyo kwa upande wetu inatakiwa ya tunaongeza maneno yale mapendekezo ya NPC yafanyike kwa haraka kabla hatujafa. Ni swala la kufa na kupona ili tuweze kutoka hapo. Kwa hilo ni pendekezo letu la kwanza. Pendekezo la pili ni kutoa mwongozo wa kisera na kisheria kwa taasisi nunuzi zote waangalie uwezekano au waelekezwe kwenda kufanya maridhiano na watoa huduma. Hii maana yake nini? Sisi tuna mikataba tofauti na tumekuwa affected tofauti tofauti. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na jibu linalofanana. Lakini inapotolewa mwongozo wa kisera, sasa wewe unaenda kulingana na mkataba wako, unaangalia ulivyoathiriwa, alafu lakini pawepo na hiyo room sasa. Ya tunachoomba iwepo tu room ili sasa aliyeathirika atengeneze kesi yake. Kila mtu atengeneze kesi yake kulingana na mkataba wake. Hatutaki iwe blanket kwamba kila mtu apewe kesi fulani. Hiyo si sahihi, kwa sababu pia na serikali nao wanaweza wakaargue kwamba sasa wewe kwa mfano kwenye bei ya mafuta ulijua ingeweza kwa sababu lazima uweke inflation, uliweka inflation kiasi gani? Labda unasema mimi niliweka inflation 10%, mwingine atasema 7%, mwingine atasema 5%. Kwa hiyo hatuwezi kufanana. Sasa wanasema kama uliweka 10% tupe uthibitisho, unatoa uthibitisho. Mwambie basi hapa kwa sababu hii imeongezeka by 60%, sisi sasa tutabeba 50, wewe utabeba 7. Something like that. Yaani sio kwamba ndivyo itakavyokuwa, lakini nataka kuonyesha kwamba kwa nini tunataka tu uwe mwongozo wa kisera, alafu kila mtu akadai kulingana na mkataba wake. Pendekezo la tatu ni kutoa, kwa sababu mwongozo wa kisera unaweza ukachukua muda, lakini kwa sasa pawepo na ruhusa ya muda ya kuruhusu makandarasi waombe ongezeko linalotokana na bei ya mafuta. Kwa kimombo ningeweza kusema hivi, temporary permission for contractors to submit verifiable claims. Ile neno verifiable ni muhimu sana, ambavyo linaweza kuthibitishwa. Claims arising from extraordinary fuel related costs increases under fixed price contracts. Kwa hiyo ni pendekezo la tatu ambalo tunataka kulipeleka. Pendekezo la nne ni hili sasa lina muda mrefu. Serikali iende ipitie sheria ya ununuzi, kanuni pamoja na miongozo, zile guidelines, ikiwa ni pamoja na mikataba. Wengi wetu tunatumia mikataba ya PPRA. Kwa hiyo ile mikataba ya PPRA ili iweze kwamba in future kunapotokea shock kama hii kuwe na kipengele ambacho kina treat shocks kwenye mkataba, kwamba waingize kwenye mikataba yetu kwamba ikitokea shock na ikawa verified, hata serikali ikakubali. Kwa mfano kama serikali inakubali kwamba hii ni shock, ndio sababu Planning Commission imetoa tamko. Kwa hiyo inapotoka kama hii, basi kwenye mikataba yetu kuwepo na kipengele cha kuabsorb kwamba inapotokea shock jambo fulani liweze kufanyika. Kwa hiyo ni pendekezo lingine ambalo tunapenda liwepo. Pendekezo la tano ni kwamba hii shock iliyokuja imechangiwa kwa kiasi kikubwa sana kwa ucheleweshaji wa malipo. Yaani unapokuwa bei ya mafuta imeongezeka, unatakiwa ufanye kazi na hapa hujalipwa. Kwa hiyo ina maana unapokwenda kutafuta sehemu ya kukopa, kama ulikuwa ukope 100 umfanyie kazi huyu, alafu usubiri miezi 6, 7, 8 alipe, sasa unakopa 180. Kwa hiyo hii imeaggravate tatizo. Sasa mkutano wetu sio mambo ya malipo, lakini nafikiri tunaona Swala la ucheleweshaji wa malipo limeongeza tatizo kuwa kubwa zaidi, kwa sababu kama kwa mfano kama ulikuwa unadai Januari ukawa umelipwa Januari, kuna kazi ambazo ungezifanya zisingeathiriwa na hii bei iliyokuja mwezi wa 4. Kwa hiyo ucheleweshaji wa malipo pia umechangia sana. Kwa hiyo tunaomba serikali hili swala la malipo lipewe kipaumbele cha juu, la sivyo makampuni yatafungwa, na makampuni yakifungwa, anayeathirika si mwenye kampuni. Inapokuja ni global kama hivi, inaathiri uchumi wa nchi, inaathiri ajira, inaathiri kila kitu, kwa sababu makandarasi ya kazi za miundombinu katika nchi hii ambazo zinafanywa na makandarasi wanatuambia kwamba inachukua karibu asilimia zaidi ya 60 ya bajeti. Kama hivi sasa bajeti ya mwaka huu ambayo wanaenda kuijadili trilioni 62.3. Hizi ukichukua asilimia 60 ya hiyo trilioni 62 ni kama trilioni ngapi? Zaidi ya 36 inaelekea 40, si ndio? Sasa zaidi ya 30 shughuli ambazo zina amount to that amount zikiathiriwa, makampuni yakaathirika, effect yake ni kubwa sana, sio kwa mkandarasi mwenyewe, lakini kwa taifa, kwa uchumi na hata ile nia ya serikali ya kukuza uwezo wa ndani ili tuweze kufanya miradi wenyewe itakuwa imepotea. Kwa hiyo tunaomba hilo nalo serikali iweze kulifanyia kazi. Kwa hiyo hayo ndio mapendekezo ambayo tulikuwa tumeyaleta tuyajadili, alafu tuone tunapeleka nini kwa serikali. Kwa hiyo nimeona niyawasilishe na baadaye tupate nafasi tuyajadili, na pia tutatoa nafasi kwa waandishi wa habari kama wana maswali au clarifications, wanahitaji clarification fulani waweze kuuliza. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kunisikiliza. Sasa nakaribisha kama kuna maswali nyongeza kutoka kwa makandarasi na baadaye kutoka kwa waandishi wa habari. Asanteni sana.
Naomba tuongeze makofi kwa mwenyekiti. Asante. Sasa twende moja kwa moja kwenye maswali, maoni kutoka kwa.
Moderator, mtu anaponyosha mkono ni vizuri utaje jina lako labda na kampuni yako kwa ajili ya record purposes. Asante sana.
Basi karibuni. Secretariat, tunaomba msaidie kutembeza microphone.
Asante sana ndugu mwasilishaji na jopo zima la viongozi kwa niaba ya makandarasi. Mmefanya kazi kubwa sana, na katika kutokana na mawasilisho kwenye recommendation namba 1 ambayo mmerecommend kwamba serikali itambue.
Samahani, tunaomba utaje jina.
Kwa majina naitwa Esther Christopher, ni mhandisi lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Meritech, ni mkandarasi kwenye mambo ya ICT na security systems. Sasa kwenye hii recommendation namba 1 tumesema kwamba serikali itambue, lakini tutajueje kwamba imetambua? Tutapeleka, tutajueje kwamba imetambua? Na mwenyekiti umesema kwa haraka. Haraka ni ipi? Kwa mfano tumesema ikifika mwezi wa 12 pengine tutakuwa tumeshafariki. Lakini je, hiyo haraka yetu sisi tunaipa time frame gani? Na wakati tunasubiria kwamba inafanyiwa kazi tunatakiwa tufanye nini?
Nashukuru kwamba mwanzoni umesema haya sio maandamano. Ni kweli sisi tunauza ujuzi na ni wazalendo. Tunachotamani ni kwamba tufanye maendeleo ya nchi yetu, lakini kwa furaha. Yaani kwamba kila mtu ajue kwamba nafanya naendeleza nchi yangu, lakini niwe na furaha, nisiwe na stress. Lakini je, tutafanyaje? Kwa kwenye hilo pendekezo namba 1 naomba tuliweke sawa kwamba litakapokwenda sisi tunatarajia kwamba tutazamie kwa muda gani, na wakati huo tukiwa tunafanyaje wakati tunasubiria. Hilo ndo swali langu la kwanza. Lakini la pili, tumeongelea ucheleweshaji wa malipo ambalo ni janga kubwa sana ambalo lililopo, na nakumbuka huko mwanzoni tushawahi kufanya baadhi ya mawasilisho kwamba linafanyiwa kazi, lakini pia tungependa kupata updates, tumekwama wapi, ili tujue hali yetu ya sasa tunapolipeleka tena kama pendekezo. Je, kuna kitu chochote ambacho tunabadilisha au kuna maombi yote ambayo tunabadilisha? Asanteni sana.
Karibu.
Asante. Kwa jina ni Engineer Chichere Mwamhanga kutoka kampuni ya Joseville. Mimi nilikuwa katika kile kipengele ambacho mwasilishaji amekitoa kwamba kuwa na mwongozo, kutoa mwongozo wa kisheria na kisera. Sasa nafikiri kwenye hii hapa pia tungeweza kupata kwamba je, katika mtazamo huo ni sheria ipi ambayo kama mtaalamu ambavyo ametueleza hapo kwamba ni sheria gani ambayo hapa inaweza kutusaidia sisi wakandarasi kuweza kupata hiyo ahueni kama jambo hili linatokea kwa ghafla kwa jinsi hii ambavyo limetokea sasa. Lakini pia tunajua kwamba pia katika kisheria sera inaweza ikapita haraka, lakini sheria pia lazima iende bungeni. Sasa katika hilo tulikuwa tunataka kujua ni sheria ipi ambayo hapo sasa tunaweza sisi tukaisemea kwamba tuweze kutusaidia sisi kama makandarasi katika Tanzania hii. Asante.
Ni mkurugenzi wa kampuni ya KGG Investment, Class 1 Building, Class 1 Civil na Electrical na Plumbing Class 2. Mimi nilikuwa na mapendekezo, nilikuwa na omba kufanya mawasilisho matatu. Kwanza, tuweze kuomba serikali katika ile mikataba, kwenye mkataba upande ule wa standard condition of contract pawepo na kipengele cha kuruhusu kufanya adjustment ya price. Pili, tupate sauti kama makandarasi kuweza kuwaunga mkono waheshimiwa wabunge ambao tuliona wakati bunge linaendelea walizungumzia kuhusu zile fedha za road fund ambazo ndizo zilikuwa zinasaidia sana sisi makandarasi kipindi wa kutekeleza ile miradi, tulikuwa tunalipwa kwa wakati na TANROADS na TARURA. Lakini hivi karibuni tumeona shida kubwa iliyotokea. Pia tumekuwa tukiomba mara kwa mara sisi makandarasi tunapo saini mikataba huwa tukiombwa tupeleke hizi performance guarantee ili wakati umeshindwa kutekeleza ule mradi waweze kukuchukulia hatua. Tuombe viongozi wetu wa vyama vya makandarasi, tuitake sasa serikali na itunge sheria, serikali nayo ikupe performance guarantee ya payment. Sheria pekee yake ambayo inasema ukipitiliza siku 28 claim interest ndiyo imekuwa fimbo ya kutumaliza wakandarasi. Lakini kama kwa kuna hati ya dhamana Kwamba sasa usiponilipa ndani ya zile siku 28 na kupeleka mahakamani au kuna kitu na kuchukua, kama vile tunapo submit zile performance guarantee, anapokimbilia benki kuchukua 10% ya bilioni 10 ya kile ulichokiomba kutoka benki, na nyewe serikali iweze kutupa performance guarantee ya payment. Nashukuru sana.
Asante.
Asante. Mimi naitwa Maida Waziri, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Ibra Contractors Limited, niko class 1. Okay. Kwanza napongeza TUCASA kwa kazi kubwa ambayo imefanya, lakini na vyama vyote kata na TWCA kwa muungano huu. Hii inatuletea nguvu kubwa sana kama wakandarasi. Naamini pia kwa mashirikiano haya tunakwenda kuwa na chama kimoja ambacho tumeungana makandarasi wote. Changamoto ya mafuta imetuathiri wakandarasi wote, kama alivyosema mwenyekiti wetu pale Marwa, inawezekana hili tusilione leo, lakini kesho tutaliona. Sisi tulioko mikoani mpaka 4800, 4900 mafuta yanafika, na kwa kweli ni gharama kubwa sana, karibu double tunalipa. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana. Mwenyekiti, umezungumzia swala la mabadiliko ya sera na sheria. Tungeiomba serikali ili ifanye haya maboresho, lakini tunajua kwamba yatachukua muda. Sio kitu cha kusema kwamba sera, sheria inaweza ikabadilika yani ndani ya muda mfupi, lakini sisi tunahitaji kupeleka maombi yetu ili yaweze kushughulikiwa kwa wakati na tuweze kulipwa kwa wakati. Mabadiliko hayo yanaweza kaja kwenye financial year ijayo, bunge lingine linalokuja kama itakuwa imepitishwa. Sasa je, tunafanyaje ili tuweze kupata matokeo mapema kutokana na changamoto hii kubwa ambayo tumeipata na inaathiri hata utendaji wa kazi, kwa sababu kama ulikuwa una bajeti ya kufanya kazi labda ndani ya miezi 6, sasa hivi utafanya kwa miezi 3 na miezi 3 utakuwa umeshaishiwa na fedha zitakuwa hazipo. Lakini pia mwenyekiti, kuna swala lingine la pili ambalo haukulizungumza, lakini naomba niliongezee. Kuna sera na sheria ambazo zilipangwa kwa 50 billion, miradi hiyo yote lazima iwe kwa wazawa, lakini tunaona kabisa miradi ambayo iko 50 kushuka chini wanapewa makampuni ya nje. Ningeomba mwenyekiti, na ili pia tuliangalie, ambalo linatuathiri sisi pia kama wakandarasi wazawa, na huko tunakokwenda itakuwa miradi yote inachukuliwa na watu wa nje. Asante.
Mimi jina langu naitwa Engineer Davis Baitan. Kwa sasa nimepumzika kidogo ukandarasi, nashughulika zaidi na kuhudumia wakandarasi. Lakini pia ni mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Makandarasi Tanzania Kata. Sasa kwa kweli, kwanza na mimi niungane na Maida Waziri kupongeza hii advocacy ambayo tumeamua kufanya kwa pamoja. Unajua vyama vya makandarasi kazi kubwa yake ni advocacy, kuhakikisha kwamba wanachama wao wanapata nafuu katika kufanya biashara. Sasa kwa hili jambo ambalo liko mbele yetu sasa hivi, mimi niliona nilipata interest pia kwamba niweze kushiriki, nichangie katika utatuzi wake. Lakini nipongeze mwasilishaji katika pointi zake hizi alizoziweka mbele yetu kwamba ndio hatua ambazo tunatakiwa tufanyie. Lakini mimi niweke mkazo kwa ile ya pili ya temporary measures, kwa sababu haya mengi yanachukua muda. Lakini ukiangalia mikataba yenyewe, tuna mikataba mikubwa miwili tunayotumia. Kuna hii ya small works Na ule wa medium and large contracts, large works. Sasa ule wa medium umetoa nafuu zaidi kwenye eneo hili, lakini kinachokosa pale ni utashi wa kutekeleza hayo maeneo. Kwa hiyo utakuta mikataba mingi zile provisions ambazo takiwa ziwekwe wakati wa tenda na negotiation contracts havipo, na kama havipo basi automatically unakosa hiyo nani. Kama alivyoeleza vizuri, hii ina fall under force majeure au kwa FIDIC sasa hivi wamebadilisha, wameondoa force majeure, wanaita exceptional events. Lakini ukiangalia masharti yale ya force majeure, definition yake vile vipengele vinne na conditions zake nadhani ziko saba, utatusaidia kukumbuka. Zina kaliwe fulani ambako tukikatumia kwa temporary measures kanaweza kakaondoa tatizo sasa hivi, lakini yako kanataka utashi wa kisiasa, ndio advocacy inapoingia. Kwa hiyo tunapokwenda kwa wizara ya zote hizi tuseme, ambao coordinator ni Wizara ya Ujenzi, hilo tulipe nguvu zaidi kwamba sasa tutumie nafasi, maana imetoa zile conditions, lakini imesema including others kulingana na mazingira yatakavyokuwa. Sasa ndio mazingira haya, ndio ile including others ambayo tunaweza tukatumia wakati tunashughulikia hiyo, tupate nafuu ya sasa hivi, alafu baadaye tuende kwenye sera na mambo mengine ya kisheria. Asanteni sana.
Asante sana. Mimi naitwa Hafifa Bahafif, ni meneja masoko kutoka Has Industries. Sisi ni watu wa huduma shirikishi wa sekta ya construction, kwa hiyo wakandarasi ni wateja wetu wakubwa sana. Mheshimiwa pale ametoa recommendation ambazo zimewagusa zaidi wakandarasi, lakini naomba ruhusa kabla sijaongezea hichi ambacho ningeomba kiongezee kwenye recommendation. Kwanza kabisa ni wapongeze TUCASA kwa hii bold move ya kuitisha kikao hiki. Kiukweli sio kazi ndogo kuitisha watu wakubwa wote waliokuwa katika eneo hili. Hongereni sana TUCASA. Na kingine ni ningependa tu kueleza, inaweza ikawa obvious lakini pengine wengine hawafahamu. Sisi watu wa huduma shirikishi, especially ambao tuko kwenye sekta ya manufacturing, sisi tunazalisha bomba za plastic za HDPE pamoja na PPR. Bomba zetu, material inayotumika kutengeneza hizo bomba 100% ni mabaki ya crude oil. Kwa hiyo you can imagine how hii kitu inatuaffect sisi kama viwanda vya ndani vya wazawa wa Tanzania ambao wamestruggle kuingia kwenye sekta ya viwanda inavyotu affect. Nitatoa mfano ambao hautakuwa exactly the same price, lakini nataka mpate picha. Material ya kutengenezea bomba ya plastic hapo awali kabla ya kupanda bei ya mafuta ilikuwa ikiuzwa kilo moja shilingi 3,200 mpaka 3,100. Tunavyozungumza hivi sasa hivi, kilo moja ya material ile ile yenye quality hiyo hiyo inauzwa hadi shilingi 5,600. Sasa hii inatuathiri sisi watu wa huduma shirikishi. Wateja wetu wakubwa ni wakandarasi. Mkandarasi ana mradi wake wa maji, kaja tumempa bei za bomba. Mathalan thamani ya bomba hizo zilikuwa labda milioni 200. Bei ya mafuta ilivyo shoot na bei ya material imeshoot kutoka tulisema 3,200 mpaka 5,500. Kwa hiyo ule mradi mkandarasi alikuwa anategemea kutumia labda milioni 200 kwa ajili ya kununua bomba tu, ila ukija ukipiga hesabu bomba zile zile za milioni 200 unakuta sasa hivi thamani yake ni milioni 450. Huyu mkandarasi wa ndani atakuwepo? Ndo aliyosema mkuu hapo kwamba inatumika tena performance guarantee kwanza tena kumshurutisha nani? Mkandarasi. Kwa hiyo tunaweza kuona bei ya mafuta tukaona haituhusu sisi, Lakini kiukweli sisi kama kiwanda tuna vijana tumewaajiri pale karibia zaidi ya 50. Hii bei ikiendelea kushuti hivi, mkandarasi nimempatia bei, hajaja kununua bomba, tunaendelea kulipa vijana mishahara. Tajiri labda alichukua mkopo benki aendeleze mradi wake, vijana wetu watakuwepo tena kazini? Tunarudi kule kule kwamba uchumi utaendelea kudondoka. Kwa hiyo nilikuwa naomba katika vitu ambavyo vimekuwa recommended kuhusu wakandarasi, lakini pia mtukumbuke na sisi watu wa huduma ambao ndio tunawauzia wakandarasi vile vifaa na zile malighafi na vile vitu ambavyo wanaenda kufanya nazo kazi, watukumbuke na sisi kwenye hizo recommendation. Kwa hiyo hapo naomba viongozi wetu mtufikirie na sisi pia watu wa huduma, kwa sababu inatuathiri moja kwa moja, especially sisi ambao tuko kwenye sekta ya manufacturing ya product ambazo ni directly related na mafuta. Kitu kingine, Madam Maida pale ameongelea kuhusu jinsi gani inawaathiri wakandarasi wa ndani, kwamba kuna tenders ambazo wakandarasi wa ndani wanatakiwa kupata, lakini imekuwa kidogo mtihani. Mimi ni shuhuda mmojawapo kama mtoa huduma. Huu ni ukweli 100% kabisa. Wateja wetu sisi wengi sana na wakubwa zaidi ni wakandarasi wa ndani. Sasa wakandarasi wa ndani wamepata huu mtihani wa mfumuko wa bei. Sisi kama viwanda, production yetu haifanyiki tena, kwa sababu mteja wangu mkubwa ninayemtegemea hawezi tena kununua bei maradufu ya ile niliyompa mara ya kwanza. Sasa tutakimbilia wapi? Tutakimbilia kwa wakandarasi wa nje. Ndugu TUCASA, ndugu wakandarasi, ndugu watu wa huduma wenzangu, niwahakikishie ya kwamba wakandarasi hao wa nje sio wengi wanaonunua kutoka kwenye viwanda vyetu vya ndani. Kwa hiyo katika recommendation zenu tunaomba mtulinde sisi manufacturers wa ndani. Serikali iweke sanction ya kuimport material kutoka nje, sababu hao wakandarasi wa nje wanaopewa tenda za billions and billions wanaimport kutoka nje badala ya kununua kwetu sisi hapa ndani. Tuna viwanda vingi sana vya manufacturers zinazotengeneza product ambazo zinatumika kwenye construction. Kuna miradi ya billions inaendelea. Ukipita huko mabarabarani unaona majengo makubwa yanatengenezwa, real estate imefumuka, yani mpaka mtu unashangaa. Lakini niwahakikishie sisi watu wa huduma tunaozalisha product hatuwauzii wale watu, wanakwenda kununua kutoka nje. Viwanda vyetu vinashurutishwa na kodi kubwa, tunafuata masharti yote, tuna comply na quality, TBS, ISO, wote wanatumonitor. Kwa hiyo tuna product nzuri, lakini bado watu wanaenda kuimport product kutoka nje. Hawa wakandarasi wageni ambao wanapewa miradi mikubwa, naomba mfikishe ujumbe huko juu TUCASA kwamba hawanunui malighafi hapa, wananunua kutoka nje, wanatuua sisi viwanda na watu wa huduma ambao tunategemea wakandarasi wa nje na wa ndani waendeleze hii sekta yetu. Mwisho wa siku uchumi wetu kama nchi utashuka. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, TUCASA, washikadau wengine, naomba tushikane mkono pamoja ili kilio chetu kisikilizwe. Lakini pia naamini TUCASA nyinyi ndio sauti yetu. Hizi recommendations zetu mzifikishe mahala husika. Asanteni sana.
Asante. Nampatie dada hapo mbele yake amenyosha mkono. Ujitambulishe alafu utaenda.
Asante. Naitwa Leila Msangi, natokea OneArc. Sisi ni kampuni ya ujenzi na ni class 1 kwenye civil na building ni class 2. Mimi nilikuwa nataka niseme mafupi tu machache ambayo yanatusumbua kwenye harakati zetu za kufanya hii miradi kipindi tunapochukua zabuni na baada ya kuchukua zabuni hizi guarantee kama alivyoongelea hapa mheshimiwa, hizi guarantee performance, advance payment, unakuta unachukua unalipia, na baada ya kulipia hiyo bank guarantee Unaenda unaanza mradi labda kwa 5%. Baada ya hapo unajikuta kwamba ile advance payment ambayo kwenye kimkataba imeandikwa kwamba tutalipwa baada ya kufanya kazi ya 5% inakuwa haitoki kwa upande wa serikali au yule client aliyeahidi. Unakaa na policy mpaka ina expire. Maana policy zinakuwa kama insurance, zina expiring, zina deadline. Unakaa nayo bado client hakulipi hela yako, inabidi tena uanze process upya. Na baada ya hapo kwenye hizi hizi process, wakati unatafuta hizi guarantee, unajikuta unaambiwa uende kuchukua counter guarantee. Sasa nilikuwa nahisi badala ya huu mlolongo unaenda benki afu unaenda kwa insurer, bora tungempa insurer afanye hizi shughuli zote badala ya kumpa benki. Benki tayari anapokea hela, anapata faida yake sababu hela zinakuwa transactions zinapita kwake. Lakini kwenye counter guarantee na hizi bank guarantees za performance guarantee na advance payment guarantee, naona zingeenda moja kwa moja kwa insurance, kwa sababu mna shirika linaitwa NIC, wana uwezo wa kufanya hizi due diligence na kutupatia insurance za kudumu kabisa kwenye mradi. Mimi sitosema mengi, ni hayo tu, asante.
Nachukua nafasi hii kuwashukuru kwa jinsi ambavyo kama ilivyoandika bango letu hapo kwamba mkutano wa dharura. Kwa kweli ishu ni dharura, sio ishu ya kidogo kidogo, ni ishu ya dharura, kwa sababu tunakokwenda si kuzuri. Kwa mfano, unakuwa ulikuwa na mradi wa kama milioni 200 kumalizia, ukikalculate kwa sasa hivi inatakiwa kufanya.
Samahani, naomba nikukatishe. Naomba ujite lako.
Naitwa Michael Muywanga, natokea kampuni ya Mirogena. Kama nilivyosema, hii ishu ni dharura. Hali kiuchumi ya wakandarasi, tusipokuwa makini chama chetu, nadhani wote tutaondoka. Kwa mfano, nina mradi wa milioni labda imebakia 200 kwa nao unaenda, lakini sasa hivi kwa jinsi ya mabadiliko yalivyotokea unaenda milioni 400. Hivi sasa hivi unaweza ukafanya huo mradi, kwa sababu haiwezekani. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu, hili jambo is very serious. Tunaomba kama itawezekana mlifanyie haraka, vinginevyo tunakwenda kufa. Mungu awasaidie kwa jinsi mnavyowapa hekima ya kuweza kuifuatilia hili jambo. Pengine mwenyekiti umesema mwezi wa 12 tutaweza kuondoka, lakini unaweza kuwa mwezi wa 8 tukawa hatupo kabisa. Asanteni sana.
Asante. Naomba kama una mchango unyooshe mkono.
Naitwa Zefania Kwayo, ni mkurugenzi wa Zekwa Trading Company Limited au Zekwa Construction. Mwenyekiti, kwanza niungane na waliotangulia kuwapongeza kwa uamuzi huu ambao kwangu ninaona kama umechelewa. Tungetakiwa hata ile mwanzo kabisa ongezeko la kwanza hii ingefanyika. Lakini pamoja na hayo, nilikuwa na swali moja. Mikataba mingi inaisha muda wake mwezi huu tarehe 30. Na naamini wako wakandarasi wengi ambao tayari wana mikataba ya hela nyingi. Hata wengine kutokana na haya mabadiliko pengine hawajaanza kuitekeleza, wengine wameanza kwa sehemu ndogo. Nini tunatakiwa kufanya sasa? Ushauri, tupate ushauri wa pamoja wa namna ya kujiondoa au kujiokoa kwenye hii kamba, kwa sababu yawezekana mkataba unaisha muda wake, lakini utekelezaji wa mkataba labda umeshaingia kwenye kazi kwa 10% au 20%, na uwezekano wa kuendelea ni mgumu kwa sababu mtaji unaogopa kutumbukiza, na ukiacha umeshachukua benki guarantee na vitu vingine kama alivyosema mchangiaji aliyemaliza muda wake. Nikuomba ushauri tu kwamba nini kifanyike, tushauriane kwa pamoja. Asante.
Asante. Naomba karibu.
Asante, naitwa Peter Mariane, mkurugenzi wa kampuni ya CAPS. Binafsi nipende kupongeza TUCASA kwa azimio la kuunganisha, maana sisi ni watoa huduma, mimi nakodisha zile kutoka kwa mabenki, kwa sababu ni dhahiri malipo yatachelewa. Kwa hiyo hapo tunadaiwa, kutakuwa na interest kwenye mabenki pamoja kutakuwa na kodi za kulipa. Sasa hili ni swala muhimu sana la kuona, kwa sababu hata kama mkandarasi ana fedha za kulipa, inawezekana akalipa baadhi tu ya fedha, kwa sababu hatakuwa na hela zote kutokana na hii shock iliyotokea. Ni jinsi gani sisi kama taasisi kwa pamoja kuliweka hilo swala la Kusogeza hizo kodi pamoja na kusogeza hizo interest kwenye mabenki, kwa sababu tukianza kubanwa mtu moja moja tutaisha mapema. Ili nadhani ni muhimu sana, hasa tukizingatia kwamba tayari tutakiwa kuna miradi ipo katikati na malipo mpaka sasa hivi hatujapata wengine na yanazidi kuchelewa, na tunatakiwa tulipe kodi na interest. Asante.
Asante. Tamalizia hapa mbele kwa huyu dada aliyevaa miwani.
Edita Mjuni, mkadiriaji majengo ujenzi kutoka Advent Construction. Nipende kuwapongeza TUCASA kwa hatua hii. Kumbuka kama wiki 3 zilizopita tulifanya pia online discussion ambayo ilikuwa inahusu jambo hili, na wakawa wameahidi kwamba tutashare baadhi ya mikataba kwa ajili ya kulipitia. Sisi binafsi kwa kampuni binafsi kama Advent, kuna baadhi ya barua ambazo tuliweza kuandikia ma client kwa ajili ya kuanza kuraise hilo swala kwa ajili ya kuomba walifanyie kazi. Kuna baadhi ya ma client walirespond. Kwa hiyo kuna ombi ambalo tulikuwa tunalileta kwa TUCASA kwamba tulikuwa tunaomba kama TUCASA, kama mlivyo ahidi kuiandikia serikali. Kumbuka serikali itawashirikisha watu wengine kwa ajili ya kudiscuss hilo swala na kulitoa kutoa go ahead. Tulikuwa tunaomba kama TUCASA, kama chama ambacho ni chama kinatambulika na serikali na yani kina power fulani, mtupe barua, yani itoke barua ambayo watapewa wale wakandarasi, kwamba sisi tunapoanza kuwaandikia wale maclient wetu kuhusu ili shock ambayo ilitokea, tuwe at least na backup kwamba TUCASA kama TUCASA imeshaiandikia serikali. Ina maana kuna swala ambalo liko linashughulikiwa chini, lakini tuwe na barua ambayo sisi tunapokuwa tumeandika zile claim za ongezeko la kazi, tuwe na barua ambayo ni kwamba kuna kikao kilifanyika ambacho kama tulivyosema sio maandamano, ina maana ni kikao ambayo ni halisi, sawa. Wakandarasi wameshiriki wote mikoani na yani wakandarasi wote wa Tanzania wamepitisha. Ni tatizo ambalo limeifesi sio wakandarasi tu, hata hali ya kawaida, kumbuka hata usafiri umepanda, maisha yamepanda, yote yako juu. Kwa hiyo tu at least na backup. Kwa hiyo mkandarasi anapokuwa anashughulikia swala, lakini kuna barua kwamba hili jambo lilishajadiliwa na limepitishwa, lakini pia na serikali imeshakuwa notified, ili tuweze kupata at least yani uhalisia kwamba hili swala yani linajulikana sehemu zote. Naomba kuwasilisha.
Asante. Bila shaka popote.
Makandarasi wenzangu na watoa huduma shirikishi, ninashukuru sana kwa michango hii mliotupatia na mapendekezo mliotupatia. Nitaka tu kuweka mkazo hapa kwamba huu mkutano wa leo, japokuwa wahudhuriaji wengi ni wanachama wa TUCASA, lakini si mkutano wa TUCASA pase, ni mkutano wa makandarasi wote Tanzania, na ndio sababu unaona tuko wote hapa, Kata ipo, TWCA ipo na TUCASA. Nitaka kufanya hiyo clarification. Yeah. Sasa kwa sababu nyinyi mlikuwa mnatoa mapendekezo na sisi timu yetu ipo inachukua haya mapendekezo na kuboresha, na baadaye tutakuwa na statement ambayo itatoka kwenye kikao hiki, ambayo hiyo tutashare na waandishi wa habari. Kwa hiyo tunashukuru kwa mawazo mliotoa, lakini kwa kurespond kwa baadhi ya vitu ambavyo vimetajwa hapa, Esther yeye aliuliza, sasa sisi tunasema tunataka serikali ichukue hatua fulani, tutajuaje? Sasa mimi nafikiri hapa hatua zikichukuliwa tutajua tu, zisipochukuliwa na maana hatutajua, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, njia zote za kututoa kwenye shimo za kisheria na kimkataba zimegota, si ndivyo tumeona? Sasa tunataka serikali isikie.
Sasa sisi hatuwezi kufanya kama wenzetu, labda wa bodaboda wao wanasema kuanzia kesho tunagoma. Sasa serikali inasikia, yaani ndivyo wanavyofanya wengine, association zingine. Wale wa mabasi wakasema kuanzia kesho basi hayaendi mikoani. Tukaona serikali imewasikiliza. Wa boda wa Kariakoo wakasema kuanzia kesho hatufungui maduka, serikali ikawasikiliza. Sasa sisi ninaamini labda na sisi itatusikiliza, lakini hatuwezi kuishinikiza kusikiliza. Lakini hiki ni kilio cha kweli, yani ambacho ni halisi na hatuna namna nyingine, ni kilio halisi. Kwa hiyo mimi ninaamini serikali yetu itasikia. Sasa isiposikia, labda tena tutakutana tuone sasa ni tunafanyaje baada ya hapo. Lakini pia ameongelea habari ya ucheleweshaji wa malipo ambayo pia imeongelewa na watu wengine, ambayo nafikiri tumeiaddress kwamba sisi tunaona ni tatizo ambalo limeaggravate ile tatizo la bei ya mafuta, na wengine katika kuchangia kwao wamechangia kwamba labda tuiombe serikali na yenyewe inatoa, kama sisi tunapopewa kazi tunapewa performance guarantee. Kwa hiyo itakiwa na serikali na yenyewe itoe kitu kinaitwa payment guarantee. Nchi zingine wanafanya wanakuwa na payment guarantee. Kwa hiyo matokeo yake hakuna ucheleweshaji wa malipo. Sasa hili ni ambayo nitaomba viongozi wa vyama wenzangu kata na TWCA tushirikiane kwenye hili. TUCASA tuna hoja ambayo tumeipeleka serikalini ya kuomba itungwe sheria ya malipo inaitwa Security of Payment Act, na tuliandika, tumeshaiandikia Wizara ya Fedha, tumeshaandikia na PPRA kwamba hii sheria nchi zingine wanayo na imewasaidia sana kwenye nchi zao, kwamba sasa tatizo la ucheleweshaji malipo halipo kwa sababu sasa ni sheria. Sasa hivi ukicheleweshwa malipo ni swala la kimkataba, kwa hiyo hakuna sheria, ni mkataba. Kwa hiyo tunatumia sheria ya mikataba, the Law of Contract Act ndio inafanya kazi na Procurement Act. Sasa payment haina act hapa nchini. Kwa hiyo sasa mkataba, sheria ya mikataba inasema kama umekubaliana kitu mwenzako hakufanya, mnaenda kwenye usuluhishi, si ndivyo? Kwa hiyo mnaanzia amicable settlement, mnaenda adjudication, mnaenda arbitration, mnaenda litigation. Ndio process ya kupata haki ya kucheleweshwa malipo kwa sasa. Sasa tunataka iwe sheria kwamba mtu akiwa hakulipa au amevunja sheria. Kwa hiyo discipline itabadilika, appetite ile ya kufanya miradi mingi hakuna fedha itabadilika. Na sisi tuliambia serikali kwamba si wafanyabiashara tu watanufaika, hata serikali itanufaika. Kwa namna gani? Mtoa huduma ambaye anajua atalipwa kwa wakati, anaweka tu margin tu kwenye bei zake, si ndio? Lakini kama hana uhakika atalipwa kwa wakati, hiyo kutokuwa na uhakika huwa kwa kawaida anaiweka kwenye bei. Kwa hiyo bei zinaongezeka, na kila mmoja akifanya hivyo bei zinakuwa kubwa kwenye soko. Kwa hiyo mnaweza mkaona mnafanya miradi kwa bei fulani, lakini kumbe msingefanya kwa bei hiyo. Toa tu uhakika wa malipo, bei kwenye soko inashuka. Kuna watu wamefanya study, zile nchi ambazo zimeanzisha SOPA walifanya study wakagundua kwamba serikali inanufaika pia inapotoa sheria ya malipo, bei zinashuka kwenye soko. Kwa hiyo serikali inafanya vitu vingi zaidi ambavyo ingefanya kama ingekuwa inachelewesha malipo. Kwa hiyo naomba wenzetu wa TWCA kata mtusupport kwenye hii move ya kuomba serikali itunge Security of Payment Act. Kwa hiyo nafikiri hiyo tunaamini italeta, na yenyewe sasa ndio inakuja na hayo masuala ya performance, payment guarantees. Kwa hiyo one of the way ya kuhakikisha malipo ni kuwa na payment guarantees. Kwa hiyo ile sheria itaelekeza kwamba mtu anapotoa kazi atoe pia na payment guarantees.
Kwa hiyo nafikiri hiyo pia inajibu swala la Mhandisi Kichere kwamba ni sheria ipi ifanyiwe marekebisho. Kwa sasa hatuna hiyo sheria ya malipo, lakini sheria ya ununuzi inaweza, maana sheria ya ununuzi ndio inatengeneza kanuni. Kwa mfano kwa sasa tuna sheria ya 2023 na kanuni za 2024. Hizo ndio zinaenda kutengeneza guidelines including hizi standard forms of contract. Sasa ile sheria ikitambua kwamba, yani guidelines zikatambua kwamba hizi exceptional shock kama hii iliyotokea inatakiwa ipewe special treatment. Ina maana standard form of contract inayo itabadilika, itatambua hiki kipengele. Kwa sasa hivi haitambui hiki kipengele, ndio sababu unaona tunateseka mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unaweza nikasema kwamba ni sheria ya ununuzi. Bwana Mlai Richard yeye ametoa mapendekezo kama matatu hivi. Kuomba serikali ifanye adjustment ya mambo ya bei, anaunga mkono, uunge mkono wa bunge wale ambao wanatetea haya mambo hasa kwa matumizi ya Road Fund, the board finance na mambo ya payment guarantee. Nafikiri hii kwenye ile pendekezo letu kuu, yani ile pendekezo letu kuu, recommendation yetu kuu, ile limo nilijumlisha tu kwa pamoja, lakini tuna pendekezo la muda mfupi na pendekezo la mapendekezo ya muda wa kati na muda mrefu. Mapendekezo ya muda mfupi tulisema kwamba serikali iruhusu taasisi nunuzi sasa zi review, yani ziruhusu, zilegeze kile kipengele cha fixed contract kiruhusu fluctuating, kila mtu akadai kwa namna yake. Kwa hii imekuwa recognized kwenye ile pendekezo la recommendation. Maida yeye alianza na pongezi, asante sana dada yangu Maida, na akasema mabadiliko ya sera na sheria huchukua muda mrefu. Ni kweli, ndio sababu tuna haya sasa mapendekezo ya muda mfupi ambayo tunataka iwe immediate, tumeainisha pale, na yale ya muda mrefu ambayo yatahitaji kubadilisha mambo ya sera na sheria yachukue wakati wake, lakini at the end yaweze kufanyiwa kazi. Na akaongelea haya masuala ya ile exclusive preference ya shilingi bilioni 50 kwamba bado wageni wanafanya. Sasa sisi kwenye mkutano huu tulitaka kuwa focused. Sisi makandarasi tuna mambo mengi mengi, tuna shida nyingi na hatuwezi kuziexhaust kwenye mkutano mmoja au kwenye paper moja. Kwa hiyo mkutano huu tukaona hii shock ya mafuta ndio tuipe umuhimu kwa leo, lakini haya mengine ya kuingiliwa kwenye kazi ambazo tayari sheria ipo bado na yenyewe ni muhimu, lakini nafikiri leo tujifocus kwenye hili ambalo kwa kweli limetuathiri na linaendelea kutuathiri na linaenda kuua makampuni yetu. Kwa hiyo tuna recognize, lakini tukasema tusichanganye mambo yawe mengi sana kwenye kikao chetu cha leo. Mhandisi Baitan yeye pia amefanya pongezi na akasisitiza kwamba zile temporary measures ndio tuzipe umuhimu kwa sasa. Ni kweli kwenye statement tutazichambua, tutaweka zile ambazo ni immediate ambazo zinahitaji temporary measures, alafu na zile zinazochukua, kwa sababu usipowapa pia na za muda mrefu, muda wa kati na muda mrefu, ina maana kila wakati ikitokea tatizo tunarudi tunakaa, which is not correct. Kwa hiyo ni vizuri pia tuwape na mapendekezo ya muda mrefu ili hata linapotokea lingine liwe tayari limekuwa accommodated na sheria pamoja na kanuni zilizopo. Amegusia FIDIC kwamba ina leeway hiyo. Sasa labda uko umesema ni mshauri wa makandarasi, unaweza tukaonana baadaye tukabadilishana mawazo. Ni ngumu kidogo, hata FIDIC ina ugumu wake, na nafikiri kwa kikao hiki tusiingie hapo. Mimi nina group la practitioners. Mimi by profession ni conservator, lakini pia ni mtaalamu wa mikataba ya FIDIC. Na kwa tuna group fulani hivi ambalo ni la dunia nzima, Yani watu wake wako duniani kote. Nilipose hii tatizo kwenye ile group. Hivi ndio huko umeattend hivi, but wengi wako Middle East. Sasa Middle East hawajaathirika sana na hili issue la mafuta kwa sababu bei hazijapanda kule sana. Huku kwetu ndio imepanda kwa sababu ya usafirishaji na nini. Lakini pia wamepata nao tatizo hilo la namna kupata hiyo definition ya namna ya kuitreat hii, kwa sababu one of, kama ulivyosema vile vipengele vinne, kimojawapo na ambacho ndio major ni kwamba it has, yani hiyo event iwe ime impair performance. Sasa this one has not impaired any performance. Kwa hiyo unaweza ukapelekea mwingine, kwa sababu pia unapodai unaweza ukadai kwa mtu ambaye ni ignorant akakukubalia, lakini mwingine akakataa. Kwa hiyo hakuna ile standard kwamba hiyo. Kwa hiyo ndio sababu tunaomba pawepo na review ya regulations na guidelines ili kila mmoja hata ambaye hajui anufaike, sio tu wale mwenye mjanja mjanja ndio anufaike, wanufaike kutoka, ndio that's what we want to achieve. Sasa sijui dada wa Haras Industries, jina lako nimekamata vizuri? Is it Hafif? Okay. Ya, anasema mbona hii inahusu makandarasi peke yake, sisi naona. Sasa mimi nimeona testimony yako, kwa kweli testimony yako ime enhance hii tunalolifanya hapa, kwa sababu kimsingi ni kwamba haya makampuni yakifungwa, hicho ndio tunataka yasifungwe. Wewe biashara huna, lakini yasifungwe ili uendelee na biashara. Kwa hiyo hiki tunachokipendekeza kikifanyiwa kazi, utaendelea kuuza mabomba, maana sasa makampuni yatakuwepo. Kwa hiyo tumekuaddress in a way, lakini sio direct, kwa sababu tuna assume kwamba suppliers, manufacturers wao ni rahisi ku factor changes kwenye bei za product, lakini sisi hatuna mahali pa kufactor hizi changes kwenye bei zetu. Ndio sababu tunaomba special treatment ya serikali ione, kwa sababu sasa sisi ni more or less ni last consumers wa hivyo vitu vyenu. Kwa hiyo ina maana wewe ukipandisha bei sisi tunanunua, alafu huyu anataka tumfanyie kama tulivyonunua jana, wakati huyo leo bei ni tofauti. Ndio sababu naona mwelekeo umeelekea zaidi kwenye masuala ya makandarasi kuliko allied services. Lakini allied services wako address, kwa sababu kama hawa wakiwa address, ina maana ukitrickle down inaenda kwenye suppliers, inaenda kwenye manufacturers. Kwa hiyo kwenye ukiangalia zile recommendation zetu, kwa tumeongelea kwamba uchumi utaathiriwa, na hiyo point yako ndio ilikuwa inahusu uchumi. Kwa hiyo ina maana tayari iko addressed kwenye zile recommendation zetu. Deila ni Deila Msaki. Nafikiri yeye pia alikuwa anaongelea masuala ya hizi guarantee kwamba unaweza kufikiria zinachukua muda mrefu, zina expire kwa sababu ya delay payments, lakini hiyo recommendation ya delay payments tumeiaddress. Kwa hiyo kama itafanywa kazi, ina maana hili nalo litakuwa limefanywa kazi. Michael ameongelea masuala ya bei ilivyopandisha gharama, nafikiri tumeiaddress. Zefania anasema uamuzi huu umechelewa sana, which is very correct. Lakini nikiongea hapa kama TUCASA for example, immediate baada ya ile ongezeko la awali la April, serikali ilipopandisha tu, sisi tulitoa press release kama mliiona, na press release ni sehemu mojawapo ya kutoa kilio ili serikali ione, na iliandikwa magazeti mengi sana yaliandika kwamba tunaomba serikali iingilie kati kuokoa hii. Kwa hiyo tulishachukua hatua, lakini baadaye tena 2 weeks ago tulimwandikia waziri mkuu barua kwa sababu tuliona hili ongezeko la japokuwa watu wengi wanafanya kazi na TANROADS na TARURA, lakini sio wote. Wengine wanafanya kazi NSSF, wengine kilimo, wengine maji, wengine elimu, yani wizara zote, kila mwenye mradi ameathirika. Kwa hiyo hawezi kuandikia wizara moja ujenzi tu, kwa sababu ya makandarasi wengi wako ujenzi. Kwa hiyo tukaona tumwandikie PM ambaye sasa ni kiongozi wa wote hawa, Sasa ile barua yetu haijapata majibu bado. Kwa hiyo maybe itafanyiwa kazi au labda baada pia kikao hiki inaweza ikatrigger ili iweze kufanyiwa kazi. Kwa hiyo hiki kikao kimekuja baada ya hizo attempt mbili. Kwa hiyo of course amesisitiza kwamba hali ni mbaya. Peter ndugu yangu, tumekuwa tukiwasiliana hata hapa katikati, tulikuwa tumeomba hata appointment ya kuongea na TNBC. Inaitwaje? Tanzania?
National Business Council.
Eh?
Tanzania National Business Council.
Tanzania National Business Council. Tuliomba hata nani, kwa sababu kwenye Business Council ndipo private sector inapokutana na serikali na mwenyekiti wa kile kikao anakuwa ni rais. Kwa hiyo tulikuwa tumeomba appointment na mkurugenzi wa TNBC ili at least tuone hili kama inaweza kaenda mpaka ikampa attention rais wakati kwenye vikao na hivi. Lakini sasa tunajua hiyo process ni ngumu, ni ndefu. Hatujafanikiwa kukutana naye yule mkurugenzi, lakini nafikiri ametupa appointment next week, si ndio? Yeah, kwa hiyo hili aliishia hapa, tunalifuatilia kote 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 tuone tunavyoweza kufanyiwa kazi. Edita yeah, anasema tulidiscuss kwenye TIQS, ndio eh? Ya hili swala mimi nimenikera kama nilivyoambia kwamba niliuliza hata wenzetu kutoka nje, nchi za nje, lakini pia hata ndani hapo wataalamu wa mimi nilikuwa surveyor by profession na niko kwenye group la TIQS. Kwa hiyo nilipose hili, hivi nyie hili mnalifanyaje wenzangu wataalamu wa mambo ya gharama hizi? Kwa hiyo nilipose kwenye group, nafikiri uliona tulivyofuatilia, hatukupata hata solution. Kwa hiyo ni swala ambalo limeumiza ma professionals namna ya kutoka. Kwa hiyo the only way kutoka ndio hii, kwamba kama tunaweza tukalia wakatusikia. In fact nilitarajia wale kuna watu wana machozi, lakini hapa naona hamna mtu mwenye machozi ya karibu. Mimi naona kama wengine alijawakera sana. Naona imeniumiza mimi zaidi. Wengine nafikiri bado sijui hata mna survive vipi, kwa sababu bei zimebadilika. Sidhani wewe kwako utakuwa na mahali unanunua vitu tofauti. Kwa hiyo nitarajia hapa watu wangemwaga machozi kabisa, lakini basi tena wengine labda mna namna nyingine. Kwa hiyo nafikiri baada ya hapo barua, kwa hiyo kama ni ulivyosema labda itolewe barua si tuna ipo ya TUCASA ipo, lakini labda nitaomba pia na kama wenzangu watakubali, labda tuandike nyingine sasa ambayo itakuwa ni joint ya joint letter again, ingawaje hizi barua tusema zinafanyiwa kazi ili tuwe na sasa yao yenye national perspective. Kwa nafikiri hayo ndio yamekuwa mchango wenu. Kwa hiyo tutaboresha hizo Tukawasilishe kile ambacho ndio these comments, alafu tutazigawa kwa waandishi wa habari.
Ndio kweli tumesema.
Na nafikiri sasa session inayofuata itakuwa ni maswali pia kwa waandishi wa habari, si ndio?
Kuna mapendekezo ya haraka, hatua za haraka.
Tunaweza tukapata break ya 5 minutes tu refresh kidogo, alafu turudi sasa waandishi wa habari.
La kwanza, serikali itambue rasmi ongezeko la sasa la bei za mafuta kama mshtuko wa kipekee wa kiuchumi unaoathiri mikataba na miundombinu inayoendelea. Hilo tunalikubali. Pendekezo la pili, kutolewa kwa mwongozo wa sera ili kuhakikisha taasisi zote za umma zinashughulikia athari za ongezeko la bei la mafuta kwa namna inayofanana. Hilo tunaafiki. Tatu, kuruhusu kwa muda, yani ile temporary, wakandarasi walio katika mikataba ya bei zisizobadilika, yani fixed price contract, kuwasilisha madai yanayoweza kuthibitishwa kutokana na ongezeko hili la kipekee la gharama za mafuta. Hilo tunaafiki. Nne, kuanzisha mfumo wa majadiliano utakaoshirikisha serikali, PPRA, makandarasi, washauri elekezi, taasisi za fedha na wadau wengine. Hilo tunaafiki. Tano, kuzingatia hatua za kifedha na za kiutawala zitakazolinda utekelezaji endelevu wa miradi ya kimkakati. Hilo tunaafiki. Sita, kuelekeza taasisi zote za umma kuharakisha uthibitishaji wa malipo ya madai halali ya makandarasi na kuhakikisha muda wa malipo uliowekwa kwenye mikataba unazingatiwa kikamilifu.
Tunaafiki? Kwa hiyo ni hatua za haraka. Sasa maboresho kwa ajili ya hatua ya maboresho ya muda wa kati na muda mrefu, medium and long term recommendations. Kufanya mapitio ya mikataba sanifu, yani standard forms of contract ya PPRA ili kujumulisha masharti ya mishtuko ya kipekee ya kiuchumi, yani hardship clauses. Hilo tunaafiki. Kuandaa mwongozo wa kisheria na kiutawala kuhusu namna ya kushughulikia mishtuko mikubwa ya kiuchumi katika mikataba ya umma. Hilo tunaafiki. Kuanzisha mifumo ya marekebisho ya bei pale viwango maalum vya ongezeko la gharama vinapofikiwa. Yaani maana kwamba uweke kwamba kwa mfano bei zikibadilika kwa labda kwa 20%, yaani mnakuwa mmeweka kafu, zikibadilika kwa zaidi ya 20% lazima tufanye review of prices. Ndio maana hilo pendekezo. Tunaafiki. Na mwisho, kuimarisha uwezo wa mfumo wa manunuzi ya umma kustahimili mishtuko ya kiuchumi kama hii hapo baadaye. Tunaafiki. Basi nawashukuru sana. Hilo ndio lilikuwa mapendekezo na haya tutayashare. Sasa nafikiri kwa upande wetu sasa pendekezo hilo ambalo hatutafungua Pandora box. Haya basi baada ya hili nafikiri tu au waongee wawili hawa, nimeona mikono miwili, alafu tupange kama haya yatatekelezwa tunakutana lini na wapi. Kuandaa mikutano hii pia tutambue kwamba ina gharama, na kwa hiyo lazima tuwe tayari. Kama hii hapa kuna baadhi tu ya wenzetu walichangia gharama za kutuleta hapa. Kwa hiyo sasa hatuwezi kuwa kila siku tunaambia changieni gharama za kutuleta hapa. Kwa hiyo lazima tunapotaka kuwa serious tuwe serious. Watu wa Kariakoo wako serious, nimetoa mifano hapa, wenzetu wote wako serious. Sisi makandarasi ndio hatuko serious. Niruhusu pale hapo kwa ufupi sana ili tuweze kumove, maana kuna mkutano mwingine inaendelea hapa, nafikiri mnaona mabango hapo nje.
Asante mwenyekiti. Hoja namba 3, mapendekezo namba 3, kwenye swali langu kulikuwa na hoja ya mkataba kumaliza muda wake, lakini alikupata clarification kwa sababu inawezekana katika huo muda ambao mabadiliko haya yametokea kuna watu wameshindwa kuendelea na kazi na muda wa mikataba unaisha. Labda lingekuwa limeongezwa pale kwamba liangaliwe pia kwa sura ya pili kule kwamba kudelay kunasababisha kukosa nguvu ya kufanya au maamuzi kunafanya mikataba inachelewa. Sasa kesho tunaweza kuwa mafuta yameshuka lakini mikataba yamesha expire. Hilo linakuwaje?
Ongezeko la bei. Pia tuwe makini hapa tusije tukachanganya vitu. Kama ni swala la kwa mfano hapa tumesema kutoa pendekezo la mapitio ya haraka, pendekezo moja hapo la kuruhusu fluctuating kwa mikataba iliyopo kwa sasa. Kwa hiyo ina maana inaweza solve sehemu ya hilo tatizo lako, lakini bado hatujasema kwamba mikataba iliyopo tusitumie njia za kimkataba zilizopo kujenga hoja zetu za kupata relief. Kwa sasa nilikuwa nafikiri kwamba tukianza kuingiza hilo tena likawa ni azimio, wakati leo tunaongelea fuel price, kwa tumeongeza vitu vingi kwenye andiko hili. Naona kuna mkono pale.
Asante mwenyekiti. Mimi naitwa Raymond na mkurugenzi wa Kings Builders. Hili alilorezi kaka hapa ni la msingi na linahusiana na hayo kwa sababu gani? Kwa mfano kuanzia sasa hivi kuna mikataba ambayo sasa hivi imesimama haitekelezeki. Kwa mfano miradi ya maji kwa mfano. Hakuna mtu anaweza kununua bomba kama alivyokuwa amesema yule binti pale. Kwa maana nyingine ile mikataba sasa hivi imesimama. Hata kwenye mafuta kuna miradi ambayo haitekelezeki imesimama. Kwa hiyo tungeliweka kwamba pamoja na hayo hapo, kwa sababu tutafute kipengele kimoja to extend sentence hapo iseme kwamba kuwe na consideration ya Kile kipindi kilichopotea wakati wa kusolve hii problem. Lakini hatuwezi kuliacha kwa sababu hiyo ni subset ya hili swala lenyewe kubwa.
Kisha madai yanayoweza kuthibitishwa kutokana na ongezeko hili la kipekee la gharama za mafuta. Hapo linaingia. Sasa ikiruhusiwa hili, unafanya presentation wewe from specific contract. Yaani kama kipengele hiki watakikubali, for example, ina maana wameruhusu dialogue. Kwa bado tunaweza tukafanya present, tunaweza tukafanya submission ya hata hiyo kwamba tulichelewa kwa sababu ya hii kuchelewa kutatuliwa. Yaani kwenye claim yako utainclude na hiyo. Wewe tutarekebisha. Karibu.
Asante, mimi nijitambulisha wa KCL, ni mkandarasi wa umeme. Mimi sina tatizo hapo na mapendekezo, lakini ni hii hoja ya kukutana tena. Hii hoja kama unakumbuka mwenyekiti, ya utekelezaji wa mapendekezo yetu ilitokea kwa Ibra Construction, akaiunga mkono Engineer Baitan na sasa ameiongelea Engineer Mringo. Kwa hiyo mimi ningeona sio ya kuweka kwenye mapendekezo yetu, lakini kama itakupendeza mwenyekiti, sisi pia tutakuwa wajumbe wazuri wa kuhakikisha na wenzetu wanakuja, lakini tupange siku hasa hayo ya short term, hayo ya muda mfupi, yasiposhughulikiwa mapema yatakuta watu wameshaathiriwa, mikataba imekwisha, nini, unaongelea kitu ambacho kishamwathiri mtu tayari. Ndio hiyo tu.
Okay, asante. Nafikiri ndio hilo sasa tulikuwa tunafuata kwamba sasa yani baada ya hapa tunatoa alafu tuitishe mkutano. Na nafikiri nilisema pia fahamu mkutano hii ina gharama. Kwa tutakapoitisha huo mkutano tutaangalia pia na modality namna tunakutania wapi na tuna ufandi namna gani. Kwa tutakapoleta hiyo sisi vyombo vitatu tutakaa, tutatengeneza budget, tutaweka tarehe mliokubali nyie. Sasa tupeane hapa grace period iwe ya kipindi gani?
Mimi nilikuwa napendekeza kwamba kwa sababu tunategemea kwamba haya mapendekezo tutayapeleka. Sasa mimi nilikuwa napendekeza kwamba kwa kupanga sisi muda haitafaa sana, yani haitakuwa na afya sana mpaka na nyie mtakapopeleka haya mapendekezo, ili majibu yanayotoka sasa hayo tuwasiliane kwa jinsi ambavyo kama tulivyowasiliana hapa, wote wanachama wa kata, TWC na TUCASA, ili tutajulishana sasa pale tulipofikia, ambapo viongozi wetu tumefikisha haya matatizo yetu na ni jinsi gani sasa tukaweza kusonga mbele. Lakini tunaweza tukasema tukutane siku fulani, lakini kumbe nyie viongozi mmepeleka haya mawasilisho, lakini pia mmepata ahadi kwamba subirini mpaka muda fulani. Mimi nilikuwa napendekeza hilo kwanza.
Yale mapendekezo walivyoyatoa ndio muhimu.
Tuna WhatsApp groups. Tutakapo kwanza tunajua leo wenzetu wata air, alafu na sisi tutafanya submission. Nafikiri labda tujipe kama 2 weeks labda, alafu baada ya hapo kama tunaona hakuna then tutawajulisha.
Yeah.
Hiyo iko sawa?
Iko sawa.
Okay. Basi baada ya hapo nimkaribishe Judith kwa ajili ya neno la kufunga. Hilda, sorry, sio Judith, Hilda.
Ndo yeye amewakilisha.
Mwenyekiti wa TUCASA Joyce Marwa, makamu mwenyekiti kata, katibu wa kata, mwenyekiti msaidizi wa TUCASA, katibu wa TWCA, wanachama wa TWCA, wanachama wa TUCASA, wanachama wa kata, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano.
Kazi haziendi huko.
Ya, kwa kipekee nina salamu kutoka kwa Rais wetu wa Chama cha Makandarasi Wanawake Tanzania, Madam Judith Odunga, anawasalimu sana, takiwa awepo, lakini kwa sababu ya majukumu ameshindwa kuwepo, nami namwakilisha. Kwa kifupi, napenda kutoa shukrani sana kwa mada nzuri ambayo imeendeshwa kupitiwa kwa mwenyekiti Grace Maro. Kwa kweli barikiwe, hii mada ni ya muhimu, na sisi kama makandarasi imetuathiri sana kwa njia moja au nyingine, na kwa kweli tumetoa mapendekezo ambao ni kwa pamoja tumekubaliana, ambapo tunaomba serikali, ambao serikali yetu ni sikivu, itasikiliza mapendekezo haya na kuyatatulia na kuyatatua. Kwa hiyo tupe subira, lakini kwa neema Mungu ataifanyia kazi.
Amina.
Ya, basi nashukuru sana kwa muda wenu, mmekuja, mmeacha kazi zenu za msingi sana. Inawezekana mmeingiza hela nyingi sana leo, mafuta yamepanda ndio, lakini mmechukua muda wenu mkaja tukajadiliana kwa pamoja. Tunawashukuru sana, na moyo huu muendelee moyo huu mlioanzisha tuendelee kuwa pamoja sisi kama wakandarasi na vyama vyote tushirikiane katika mambo muhimu kama haya. Ni vyema tutiane moyo, tutiane nguvu kwa pamoja ili kufanikisha malengo. Basi nawashukuru sana, nawatakia mchana mwema.